Tuweze kuungana na Ally Bakari Mufti, mzee wa Ujda, anapapenda sana Unguja lakini anatokea Mang'ula, Morogoro, Tanzania, kuweza kuungana naye katika Zilizobamba Mitandaoni. Karibu sana Ally Bakari Mufti.
Asante sana, nimefurahi leo hii umetambulisha namna ya utamkaji jina la Michael Kiera. Ulisema coach nani?
Coach Michael au Coach Michael?
Yes.
Zamani unajua Michael Owen kwa tumuita Michael Owen.
Yes, nakumbuka.
Michel Owen.
Wakati akiwa Liverpool au Real Madrid?
Hapo kipindi yuko Liverpool.
Ah, okay, akiwa Liverpool.
Hapo kocha wake wa Liverpool alikuwa ni Gerard Houllier.
Yeah.
Raia wa Ufaransa.
Enzi zile ndo alikuwepo na kina Emile Heskey.
Emile Heskey, kina Sami Hyypiä.
Basi. Yes.
Uko vizuri mzee wangu.
Baadaye wakaja
Ilibaki kidogo niwe shabiki wa timu hiyo lakini Mungu akanisaidia.
Lakini wakina Steve Finnan.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Wakina John Arne Riise. Kwa hiyo
Yeah.
Sawa Mkongo.
mkumbusha mbali kidogo kuonyesha kwamba sisi muda kidogo tumefuatilia football. Karibu sana.
Yeah, ni kweli. Asante sana, twende moja kwa moja katika Zilizobamba Mitandaoni na kushukuru Sheikh Said kwa kunikaribisha katika kipindi hichi cha Viwanjani, lakini pia nafurahi kuungana na Lilian Mukulu, mchambuzi wa lugha ya kigeni.
Kimombo kutoka kwa Mbiku.
Kutoka kwa Mbegu.
Kutoka kwa Mbiku.
Idi Nonga, mzee wa saikolojia. Yes.
Mimi hapa hali nasubiri uahidi tu. Uliahidi ubwabwa mimi nikaupata. Mchele mzuri kabisa. Kwa hiyo bwana Msumi wewe guse guse bwana. Pigisha shoti kaka. Chezesha.
Yes.
Ananifahamu, uzuri ananifahamu.
Twende kwenye Zilizobamba Mitandaoni na kwenye tuone kuna habari gani ambazo zimechukua nafasi huko. Nafahamu jana Young Africans ilichukua alama 3 kwa kushinda magoli 3-1, na bila shaka katika ukurasa wao wa Instagram hawawezi kuwa kimya, na wameweka posti ya mchezaji ama picha ya mchezaji ambaye ndiye alishinda magoli mawili, moja la penalti na lingine la kichwa. Wananchi tumeamka na raha zetu, ndio posti ya namna inavyosema Dep huyo. Na bila shaka vidole hivyo viwili vinaashiria na magoli ambayo amefunga jana. Ilibaki kidogo, wengine wanasema kwamba angeweza kuweka hat-trick ya kwanza katika msimu huu wa NBC Premier League 2025-26.
Watu waongee ama waweke akiba maneno.
Tumuulize Ankali Filipo.
Umeona tena? Watulie kwanza.
Yes, huyu ni Ali Kamwe anasema alhamdulillah makombora yote Zanzibar kule ambako wanakuita Guantanamo.
Guantanamo Bay.
Na tayari ukipita katika ukurasa wao wa mitandao, kurasa zao za mitandao ya kijamii utaona wameshaianza safari ya kuelekea Zanzibar, wanaenda kuisubiri Al Ahly katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haya, twende katika posti nyingine na tuone kwenyewe kuna habari gani. Huu ni msimamo wa NBC Premier League. Muda mrefu JKT Tanzania walikaa juu pale, lakini jana Young Africans baada ya kushinda magoli 3-1 hatimaye wamekwenda juu kileleni, na comments zinasema huyu namba 6 ni nani?
Mtaa wa sita.
Mtaa wa sita, mtaa wa sita.
Watu wameuliza ni nani?
Lakini wajue tu ya kwamba kuna ukilinganisha na kinara kuna michezo miwili. Simba bado hajacheza, atacheza kesho, kisha atacheza mchezo mwingine ili amfikie kinara pale wa ligi. Lakini hata hivyo JKT Tanzania nao wanaelekea katika mchezo watacheza. Bila shaka kama matokeo yatakuwa mazuri kwa JKT Tanzania huenda ndugu zetu hao wakarudi, lakini kwa sasa wapo wao pale kileleni, baridi inaanza kuwapiga.
Kwa sababu kwa michezo ya kesho ni Simba dhidi ya Mashujaa na mechi kati ya Azam na TRA.
Yes.
Kwa hiyo hao hapo kesho hapo ndio wataleta mabadiliko ya msimamo kidogo.
Na TRA, yes.
Kwa hiyo kwa JKT itakuwa bado.
Yes, kwa JKT itakuwa bado kidogo. Sawa, haya, lakini muda huu wananchi waendelee kufurahia pale. Hawa ni TRA. TRA kiukweli kuelekea mchezo wao huo wa kesho dhidi ya Azam FC hawapo kimya katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, na hapo wanasema tupo bize, tunajiandaa na mchezo wetu ujao dhidi ya Lambalamba. Ndivyo ambavyo wametumia hilo. Kwa hivyo namna gani mambo yatakuwepo kesho tusubiri. Haya, hii ni Ahmed Ali anasema jeshi la mnyama, jeshi la kutuvusha Februari mosi. Jana tulizungumzia kuhusiana na Februari mosi, ambapo inawezekana ikawa ndo Ahmed Ali amezoea kusema turning point, kwamba labda inaweza kubadilisha mwelekeo wa Simba Sports katika michuano ya ligi ya mabingwa. Tuone itakuwaje Februari mosi ambapo atacheza na Esperance de Tunis katika dimba la Benjamin Mkapa. Twende katika posti nyingine na kwenye tuone hawa ni Mashujaa ambao kesho wanacheza dhidi ya Simba wakiwa ugenini. Wao Mashujaa. Sasa tazama kidogo hii video.
Inaendelea. Wanasema maana yake ni kwamba kuna nyingine itakuja. Hao ni Mashujaa ambao wameamua kuichangamsha mechi yao ya kesho ambayo watakuwa ugenini. Kumbuka tu Mashujaa wametoka kucheza na Young Africans na wamepoteza kwa magoli 6. Si ndio?
Pale ukiona pale kwa ukutani imeandikwa penalti 2.
Eh.
Nimekumbuka dakika 15 za nyongeza.
Na wewe
Ile inahusiana na nini penalti 2?
Dakika 15 za nyongeza.
Pana mechi last time dakika 15 ziliongezwa KMC pa. Na penalti zikawa mbili. Mwamuzi akawa ametrend kweli kweli. Shasahau.
Basi sasa Shomari naye aliangushwa pia.
Mufti aifanya kama hajui.
Mufti hapo anatutegea huyu.
Alafu yeye ndo aliposti.
Mbona kama hujui?
Mufti vipi Mufti?
Sasa tumalizia mwisho kabisa Said, kabla sijarejesha kijiti kwako mwenyewe. Bwana mpiga picha huyu alikuwa pembezoni mwa hapo katika kibendera, lakini akaona isiyo tabu. Messi amesogea hapo namna gani? Hapana, ni lazima nimshike mkono. Akamshika mkono pale. Na Messi hakuwa na hiana. Akamshika, unajua kushikana mkono na Messi ni jambo kubwa. Ama sio?
Ah, jambo kubwa hilo.
Kwa hivyo naonesha kubwa huyo hapo huyo anamuomba mkono.
Kaokota hela.
Yes Messi, Aha, basi fresh. Jamaa akafurahi sana.
Mkono inabidi ukae nao hata wiki usiuoshe kaka.
Ukipewa jezi ndio ufui maisha. Bwana Sheikh Said, mimi hayo ndio ambayo nimeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii. Nirejeshe kwako, nimefurahi sana sana kiukweli kusikia coach Michaeli.
Asante sana. Kuna mtu mmoja kanitumia message akaniambia hapo Mufti akipiga kofia zile za Kimexico kama au za kicowboy.
Ah.
Amekutumia message kweli?
Bagula watu watakuwa wamesahau.
Anasema ndo mwenyewe.
Shukrani sana kwa Ally Bakari Mufti alikuwepo hapa katika Zilizobamba Mitandaoni.